Moja ya kitu ambacho kinasubiriwa zaidi ni kuitizama filamu mpya ya Irene Uwoya, Olema. Neno Olema unaweza ukajiuliza ni kitu gani? Kuna watu wengine wanasema Olema ni mtu, unajua lakini Olema ni neno la Kimasai ambalo lina maana ya jina kafara, au sio? Yes, so kama ulikuwa hujui maana ya neno Olema, basi Olema ni kafara. Na ndicho kitu ambacho sasa hivi kimemake headlines kutokana na uwepo wa mastaa wengi katika eneo hilo. Irene Uwoya ni muda mrefu hujamshuhudia katika filamu nyingi. Kipindi hicho anacheza kama Oprah baada ya Kanumba kufariki. Ni kama vile alipoa hivi na hukumuona kabisa katika tamthilia zozote. Na sasa hivi kama ambavyo unajua kuna tamthilia nyingi zinaendelea, but in the same times humuoni Irene Uwoya. Lakini kitu kizuri ni kwamba alikuwa chimbo akiandaa filamu ya Olema ambayo ametumia zaidi ya miaka miwili kuitengeneza na imegharimu zaidi ya fedha za Kitanzania kama zaidi ya milioni 100 hivi. Sasa kitu kizuri ni kutokana na matukio ambayo yanaendelea huko Arusha, ambako leo tarehe 8 Septemba 2023 ndiko kunazinduliwa filamu hiyo ya Olema. Na kitu kizuri zaidi ni kuhusiana na mastaa ambao wapo huko. Aunty Ezekiel yupo huko ndani, Jacqueline Wolper yuko huko ndani, Irene Uwoya, Kajala yuko ndani huko, Elizabeth Michael Lulu yuko ndani huko. Unaweza ukajiuliza hivi hawa watu mbona kama walikuwa wanahusishwa kuwa na bifu fulani hivi kati ya Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, Kajala, Irene Uwoya, au sio, na baadhi ya mastaa wengine, lakini unaweza ukashangaa kuona mpaka sasa hivi wako pamoja na wako kwa ajili ya kuitambulisha filamu hiyo mpya ya Olema ambayo imechezwa katika mazingira ya Kimasai. Na kitu kizuri ambacho ni exclusive ni uwepo wa upcoming artists ambao wame happen katika filamu hiyo wa Masai bana. Yani kwa mara ya kwanza, kitu ambacho inawezekana ulikuwa haufahamu katika filamu ya Olema, wameparticipate katika filamu hiyo asilimia zaidi ya 50 hivi, na kuna watu wengine ni mara yao ya kwanza kabisa kuona kamera, lakini pia kuna watu wengine mara yao ya kwanza kabisa kukaa katika engo ya uigizaji ama usanii. Lakini mwisho wa siku anachokizungumzia Irene Uwoya ni kwamba wameparticipate 100% na wamefanya vizuri zaidi. Sasa nimesema nikupitishe huko uweze kutizama lakini kuelewa nini ambacho kinaendelea huko ambako leo tarehe 8 kutazinduliwa. Lakini maswali mengi ya watu wamejiuliza kuhusiana na uwepo wa Mama Kanumba na Elizabeth Michael Lulu. Kama ambavyo utakumbuka ni zaidi ya miaka 4 na nusu, miaka 5 hivi, Elizabeth Michael Lulu pamoja na Mama Kanumba walihusishwa kutokuwa sawa hivi katika mazungumzo. Ilifikia mpaka hatua Mama Kanumba alimfungulia kesi, I think Elizabeth Lulu. Utakuwa unakumbuka kuhusiana na kifo cha Kanumba, na inasemekana kwamba Elizabeth Michael ama Lulu alisababisha kifo cha Kanumba. Ni story ambazo zilikuwa zimeendelea katika mitandao ya kijamii, lakini ukweli mahakama ndio inafahamu nini ambacho iliamua kupitisha wakati huu, au sio? Sasa tuachane na hayo. Ni issue ni kwamba sasa hivi wanapiga story vizuri. Lulu pamoja na Mama Kanumba ni watu ambao ni marafiki, na kitu kizuri kama video ambayo unaitizama hapo ni watu ambao wanapiga story, wanacheka, ni kama wamesahau yote ambayo tayari yamesha happen na wameamua kuganga yajayo, au sio? So empata nyakati utizame baadhi ya clip ambazo nitakuwekea hapa za Irene Uwoya akizungumza na wewe, lakini pia akizungumza na baadhi ya watu ambao wamehudhuria katika eneo ambalo wamechezea filamu hiyo ya Olema, and then you drop comments katika comment section hapo. I'm out, mimi ni Voice of Siraji, hapo umetune Mwendokasi TV.
Nilikuwa namwambia wana.
Olema ni lazima.
Ni lazima.
Kwa
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kiukweli haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mungu tumefika, tuna uhai, tupo sawa. So Olema ni movie ambayo ni ya Kimasai na hapa tulipo ndo sehemu ambayo tulikuja kuchezea hii movie. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote ambao hamjafika hapa, ndo mara yenu ya kwanza. Lakini niseme tu kwamba nashukuru sana nyinyi wasanii wenzangu kwa kuja kunisupport, kwa kuacha kazi zenu na muda wenu. Mmeshow love na sio mara ya kwanza tumekuwa tukisaidiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Niseme asante, nitoe shukrani zangu hapa mbele ya waandishi. Yeah. So kama mnavyoona Wamasai hawa ni watu wazuri sana, wametupokea vizuri toka siku ya kwanza tunakuja kushuti hapa. Kiukweli ni watu ambao wana upendo sana sana sana. Tumeshuti hapa bila tatizo lolote na walitupokea kama tumekuwa ni watu wa hapa, tulikuwa tuoni utofauti wa sisi na wao, the way ambavyo tulikuwa tunaishi nao. Kwa kweli walitukarimu sana. Nitoe shukrani zangu za dhati leo kwao kwa kutupokea, na kama mlivyoona, sio kwamba ni vitu ambavyo naviwekea, mmeona wenyewe jinsi walivyo wakarimu. Yeah, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo tulichezea movie yetu ya Olema. Ziko sehemu nyingi za Umasaini, lakini hapa ndo main sehemu ambayo tulifanyia hii movie.
Ulikaa muda gani?
Kiukweli movie hii tumeishuti kama nilivyosema miaka miwili na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tukija tunaondoka, tunakuja tunaondoka, but this time hapa tumekuja hapa Arusha this time tumekaa zaidi ya mwezi na wiki kadhaa. Kwa hiyo almost kwa ndani miezi miwili. Ila huku tulikuwa tunakuja karibia kila siku kuja kushuti.
Kwenye hichi kijiji cha Maape kuna Wamasai wengi, kuna baadhi ambao wameweza kucheza Olema.
Wote unaoona hapa wameshiriki kwenye Olema.
Kwa hiyo wote ni mastaa wajao.
Wote ni mastaa wajao. Na ni wasanii wazuri sana, japokuwa ilikuwa ni mara yao ya kwanza tulikuwa tunawaelekeza, lakini hawakutuangusha.
Na Olema mwenyewe tungeweza kumuona au ni bado mmeendelea kumficha?
Olema sio mtu, Olema ni kafara. Kwa hiyo sio mtu.
Napenda mazuri nafurahi.
Olema ni lazima.
Olema ni lazima.
Mara mwisho mambo mawali.
Muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Sikumbuki, lakini muda mrefu sana. Miaka mingi, zaidi ya miaka mingi.
Ah, ile ishaishaga eh.
Tunashukuru Mungu.
Inshallah.
Inshallah.
Mama unasikiaje leo?
Mama yangu
Baada ya muda mrefu. Uko wapi? Napenda mazuri nafurahi.
Olema ni lazima.
Olema ni lazima.
Mara mwisho mambo mawali.
Muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Sikumbuki, lakini muda mrefu sana. Miaka mingi, zaidi ya miaka mingi.
Ah, ile ishaishaga eh.
Tunashukuru Mungu.
Inshallah.
Inshallah.
Mama unasikiaje leo?
Mama yangu
Baada ya muda mrefu. Uko wapi? Napenda mazuri nafurahi.
Olema ni lazima.
Olema ni lazima.
Mara mwisho mambo mawali.
Muda mrefu sana.
Miaka mingapi?
Sikumbuki, lakini muda mrefu sana. Miaka mingi, zaidi ya miaka mingi.
Ah, ile ishaishaga eh.
Tunashukuru Mungu.
Inshallah.
Inshallah.
Mama unasikiaje leo?
Mama yangu
Baada ya muda mrefu. Uko wapi?